Kuwepo mengi by the way, lakini wametoa ile top 20 ya mataifa 20. Namba 1 ni Spain, lakini namba 2 ni Argentina, namba 3 ni Ufaransa, namba 4 ni England, namba 5 ni Brazil. Kuna swali hapa nitakuja kuuliza. Namba 6 ni Morocco, namba 7 ni Portugal, namba 8 ni Belgium, namba 9 ni Netherlands, namba 10 ni Mexico, 11 ni Colombia, 12 Ujerumani, 13 ni Croatia na 14 Switzerland, 15 Italia, 16 USA, 17 ni Japan, 18 ni Senegal na 19 ni Norway, wakati 20 ni Uruguay. Kuna maswali kama matatu hapa walau tuzungumze. Watu wana maswali kuhusiana na Brazil kuingia top 5. Kwa nini ameshuka kiasi hicho? Lakini ishu nyingine kwa Afrika ni bila shaka hii ni faraja kwa Morocco kupanda mpaka nafasi ya sita.
Yeah, sahihi. Nafasi ya sita.
Lakini kuna ishu ya Italia kuingia kwenye top 20 ingali ana makala mbili bila kushiriki kombe la dunia.
Hajashiriki. Yeah.
Hayo ni maswali ambayo nimekutana nayo kwenye baadhi ya comments.
Ya, swali la kwanza la Brazil kuingia kwenye nafasi ya tano.
Ya tano.
Ya, ukimtazama Brazil kwenye makala kuanzia elfu mbili na nafikiri na mbili, 14 ndio ilikuwa mwisho wa kuendelea kufanya vizuri.
14.
Baada ya hapo makala zilizofuata haonekani kufanya vizuri, si tu kwenye kombe la dunia, hata kwenye Copa America wamekuwa wafanyi vizuri.
Namba ya kuwa mazuri. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna anguko fulani ambayo wapo nalo sasa hivi Brazil, lakini kwenye rank za FIFA huwa wanaangalia tunasema zile numbers, alama.
Yeah. Alama
Yes, tunasema alama. Brazil ndio bingwa mwenye, ni timu yenye mataji mengi ya kombe la dunia, mataji matano, kitu ambacho hakuna timu nyingine ambayo imefanya hivyo.
mara tano. Yes.
Na ukiangalia kwenye jezi yao kuna nyota tano, kwa hiyo ikimaanisha kwamba hakuna taifa lingine lenye mataji matano ya kombe la dunia tofauti na Brazil.
Za FIFA.
Lakini Brazil pia imekuwa ni role model wa mataifa mengi, sio tu mataifa, hata vilabu pia, kutokana na soka ambalo wamekuwa wakilicheza.
Hata vilabu.
Soka la Brazil imekuwa halibadiliki, yani hata malegend waliopita, vijana wanaokuja, yani wanacheza mule mule, yani wanapitia mule mule.
Yeah.
Kwa hiyo kuingia nafasi ya tano, mtu anaweza akajiuliza mbona kwenye World Cup ya 2010 hakufanya vizuri, World Cup ya 2018 mbona hakufika mbali, World Cup ya 2022 mbona hakufanya vizuri, hii hapa 26 mbona hakufanya vizuri.
2022, 26,
Lakini ukiacha Numbers ndo bado zinambeba kuingia hapo.
numbers ndo bado zinambeba.
Lakini nimeona pia timu ya taifa ya Morocco, yani sahi sababu imekuwa na mwendelezo mzuri, consistency yao kuna namna inaridhisha sana,
Yeah. Inawasaidia pia kuongeza.
kuongeza yes, hata vigogo ambao wanakutana nao pia kuna namna zina, yani wale wapinzani wanamfanya Morocco pia afikiriwe, yani wanafikiriwa kuangalia tumshushe au tumpandishe, kutokana na wale ambao wanakutana nao
Yeah. Anaangalia anavyo perform pale anavyokutana na vigogo.
na miamba. Italy kinachombeba pia, ukiachana na timu ya taifa ya Brazil, mwingine mwenye mataji mengi utamtaja Italia mwenye mataji manne nafikiri.
Ni alama ya Brazil, Italia
Kwa hiyo hicho pia kinambeba, japo ana makala tumesema mbili kama sio tatu bila kushiriki, lakini bado inaendelea kumbeba hiyo kwamba ni timu ambayo imekuwa na wastani mzuri sana kwenye kombe la dunia.
bila kushiriki. Inawezekana pia kuna licha ya hizo sababu ulizotaja ni by the way ni sahihi, lakini kuna ile kwamba kuna mataifa pia wameshiriki lakini hawako bora kuliko yeye.
Yes, sahi.
Yaani maanake tuseme labda mataifa ambayo yapo chini yake au ambayo yako humo humo bado hayajafanya vizuri sana.
Yeah, sahi. Ya, yapo mfano Norway. Norway umemtaja amepanda
Ameingia humu kulingana na kiwango alichoonyesha.
ni kulingana na kiwango alichokionyesha, lakini Norway ana miaka mingi ameshiriki World Cup, lakini amekuja kushiriki na kutoa performance ambayo imewashangaza wengi na kaingia kwa haraka afu katolewa kwenye hatua ya nusu.
Yeah. Yeah. Maana kaingia kwa haraka. Maanake usishangae 2030 labda akionyesha kiwango kama hiki au akazidisha akasogea tena.
Yes, sahi akasogea. Kwa hiyo na hilo sio la kushangaza kwamba hata tulikuwa tunazungumza, yani Norway kadri walivyokuwa wanacheza, yani wakishinda una cha kuwadai, wakipoteza una cha kuwadai, kutokana na kile ambacho Wamekuwa wakifanya pale ambapo wanashiriki kwenye World Cup, lakini Ujerumani pia kushuka, nafikiri ni hivyo.
Yeah. Una cha kuwadai.
Ujue Ujerumani naye ana mataji mengi ya World Cup, lakini naye amepitia kwenye msukosuko, mwendelezo umekuwa Mgumu sana toka 2000 na kipindi ambacho Ujerumani alishinda bao 7 mbele ya Brazil.
Ni mgumu sana.
Kuanzia hapo Ujerumani alikuja kucheza 2010 akufika mbali pale Afrika ya Kusini. 2018 hakufika mbali kwa sababu bingwa alikuwa Ufaransa 2018. Ufaransa alicheza na Croatia. Nafikiri mshindi wa tatu ndo alicheza Ujerumani, nafikiri kama nipo sahihi.
Mshindi wa tatu alicheza England.
Alicheza England, yes. Kwa hiyo ikawa hivyo. 2022 akufika mbali pia Ujerumani. 2026 akufika mbali. Kwa hiyo na yeye amekuwa anashiriki, yani moja kati ya taifa ambalo lina uhakika wa kucheza World Cup. Unamtaja Brazil, unamtaja Ujerumani, kuja kuwataja wengine wakina Argentina, lakini Ufaransa, Italy amekuja kudondoka kwenye miaka hivi karibuni, lakini Ujerumani kikosi alicho nacho na kile ambacho malegend walikitengeneza akina Thomas Muller, akina Toni Kroos, wengine ambao walikuwepo akina Ozil,
Ufaransa, Mesut Ozil, yes. Sami Khedira.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa Ujerumani ile Ujerumani ya moto ndio ilikuwa inaondoka hiyo. Nakumbuka Ozil kipindi Ujerumani anakuwa bingwa ndio alikuwepo akina Ozil ambao tunawazungumza akina Thomas Muller sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo ni kama sasa hivi wanaendelea kutengeneza upcoming generation ambayo pia inahitaji kupata muda wa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa maswali ya haraka haraka ambayo ulikuwa unajiuliza ama ni comment nyingi, nafikiri majibu yake yanaweza kawa hayo kwamba timu kupanda na nyingine kushuka, inawezekana shida ikawa ni hiyo.
Bwana, sisi tumefikia tamati katika Sports 24 siku ya